Na mtazamaji, habari za hivi punde ni ya kwamba polisi wameweza kuzuia msafara wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wa kuelekea Kawangware siku ya leo, siku ya Jumatatu. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuweka wazi ya kwamba hataweza kuchoka bali ataweza kuendeleza maandamano ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga siku ya leo ameweza kutoa ratiba yake ya kwamba wataendelea kupinga serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kudhihirisha na kuweka wazi ya kwamba hataweza kumtambua Mheshimiwa Rais William Ruto kama rais wa taifa hili la Kenya, yeye pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua, huku wakitoa ratiba yao ya siku ya leo. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla wameweza kutoa ratiba yao ya maandamano ya siku ya leo, huku wakiweza kufungiwa ama wakizuiwa kutopita katika eneo la Kawangware. Hii ni baada ya wao kuweka ratiba yao ya kwamba wataweza kuelekea katika ikulu ya naibu rais Bwana Rigathi Gachagua. Hii ni kutokana na safari ya Mheshimiwa Rais William Ruto ambayo haijaweza kubainika siku ambayo ataweza kurudi, ila haijaweza kubadili lolote lile kwa kuwa bado Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kubaki na kauli yake ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Na msafara ulioko na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuelekea jijini Nairobi kwa ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto imeweza kusababisha idadi kubwa ya polisi waliokuwa katika eneo hilo kufyatua mabomu ya machozi, yakisababisha idadi kubwa ya wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja kuathiriwa na bomu hilo la machozi. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu maandamano haya ambayo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuapa kutorudi nyuma bali kuendelea kuyatekeleza? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.